Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu makubwa hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa kukujuza habari, burudani, lakini matukio yote yanayojitokeza duniani ambayo ni muhimu wewe kufahamu, basi yote unafahamishwa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi, hujachelewa kama bado hujajiunga na familia ya Hatua TV ili usipitwe na matukio ya namna hiyo. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kulia kwa screen yako, gusa alama ya kengele itakayokujia, kisha tuende sambamba mjini Instagram tu follow nasi tutafollow back kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sakata la Rayvanny Vanny Boy kuondoka WCB, lakini pia na kulimwa fine ya milioni 50 baada ya kupanda Nandy Festival. Huenda wengi tulikuwa tunazungumza bila kujua chanzo kilikuwa ni nini, kipi kimesababisha mpaka hayo yote akajitokeza na ilikuwaje mpaka akapanda Nandy Festival. Sasa Hatua TV tumepata jitihada bwana za kukujibu maswali yote hayo sambamba kabisa na sawa sawia kupitia video hii. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video ili uweze kufahamu ilikuwaje, nini kimetokea, kwa nini Nandy ameamua kufunguka leo A to Z, jambo lililojitokeza. Je, alikutana vipi na Rayvanny? Walizungumza nini? Ilikuwa ni kishikaji au biashara? Yote kayaweka wazi. Na anajisikiaje kuona adhabu imepita kwa WCB, huku yeye akisisitiza kabisa anachoamini na kufahamu ni kwamba Rayvanny ni independent artist, hayupo kwenye recording label yoyote ile zaidi ya Next Level Music ambayo pia inamilikiwa na yeye mwenyewe. Ungana nami sambamba ili nikujuze. Kwanza kabisa, jana ilikuwa ni usiku ambao ni mrefu by the way, mkubwa na wa kipekee sana. Ni usiku ambao Nandy amefunguka vitu vingi sana ambavyo huenda hata wengine hawakutarajia kama Nandy angevifunguka. Ni usiku ambao kiuhalisia Nandy umempa heshima kubwa katika karia yake. Kwanza tunafahamu alikuwa anatambulisha EP yake ambayo yani Maturity. Of course inaonyesha kwamba ni mtu mzima sasa, utu uzima. Ni EP ambayo ina nyimbo 5, nilishakuwekea video hapo asubuhi. Kama hujaiona ni video fupi kabisa dakika 3, itafute hapo chini kwamba imeshatoka. Ukiona tu ni hiyo, nimekuelezea kiundani kabisa na kukuchambulia nyimbo zinazopatikana ndani ya EP hiyo. Lakini hilo ni jambo moja kubwa kubwa zaidi ambalo limemake headline. Ameeleza kinagaubaga A to Z kilichotokea kwa Rayvanny baada ya Millard Ayo kumuuliza alijisikiaje baada ya kuona taarifa hii. Kwanza alijibu kabisa tu kwamba alijisikia vibaya na namna ambavyo ilikuwa Rayvanny akapanda kwenye show yake. Anasema kwanza kuna siku ambayo yeye alienda dukani kwa Billnass ambaye ni mume wake, wakaongozana wote kuelekea kwa Rayvanny pale Next Level Music, kwa sababu katuthibitishia kwamba mume wake ambaye ni Billnass wana ukaribu mkubwa sana na Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo mara nyingi anaenda Next Level Music, huwa anaenda kupiga story, kubadilishana mawazo na mambo mengine kama hayo. Lakini sambamba na hilo, hata yeye mwenyewe Nandy ana ukaribu mkubwa sana na Faima ambaye ni baby mama wa Rayvanny. So ni kama family friend hivi, tayari familia kama zina muunganiko fulani. Anasema siku ile alivyoenda, lazima alimtania Rayvanny katika hali ya kumzingua tu kwamba wewe kwa nini usije Nandy Festival? Anasema kwa mara ya kwanza Rayvanny alipotezea hivi kama ai bwana wewe nini nini, akaendelea na stories zingine, mambo akaendelea. Lakini baada ya kufika nyumbani, anasema Billnass akamwambia Nandy kwamba ulichokizungumza kinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Kwa nini usizungumze fresh na Rayvanny ili atokee tu kwenye event? Lakini nadhani usimweke kwenye listi, atokee by surprise, inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu tayari unajua ni independent artist na ndio itakuwa stage yake ya kwanza kupanda. Nandy akamtupia mpira mume wake, bwana basi zungumza naye wewe. Billnass akasema kwa sababu umeshalianza na hii inaitwa Nandy Festival, so Billnass Festival, basi fanya jambo mama. Sema nikanyanyua waya nikampigia Rayvanny nikazungumza naye. Anasema mwanzoni tulijaribu kuzungumza wazi, akasema tuongee serious. Sema kaweka wazi, akasema kwa sababu ana ukaribu huo, akasema sawa, nipe namna ya kuingia itakuwaje. Sema basi akazungumza na manager wake, akasema of course issue ilienda well as planned na management kama ambavyo Nandy amethibitisha. Anasema cha ajabu ni kwamba yeye na Rayvanny walikuwa ni vema kabisa na wamekubaliana, na anasema alikuja na watu 13 bodyguards na watu wengine kama ambao wote yeye Nandy itakiwa accommodate usafiri wao pamoja na maradhi mpaka wanarudi Dar es Salaam.
Anasema kweli alishuka Songea, akafanya show, akapanda jukwani kama surprise, na of course was late sababu watu wengi walifurahishwa na kitu ambacho amekifanya. Bonge la fire lilijitokeza baada ya kuonekana kwake na maneno aliyozungumza, anasema alinipa nguvu na moyo wa kuendeleza zaidi Nandy Festival, na ukizingatia kuna wasanii wachache sana wa kike katika game hii. Anasema baada ya hapo ndo akaja kushtuka kukutana na taarifa ambazo zinamuonyesha kwamba Rayvanny amelimwa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 50 kwa ajili tu ya kupanda katika jukwaa la Nandy Festival, kitu ambacho anasema alijisikia vibaya sana kwa sababu anajihisi kwamba yeye ndiye aliyemponza, huenda labda asingeenda ama asingetokea haya yote asingejitokeza. Hivyo kuona kwamba yeye ni sababu ya Rayvanny kupewa adhabu hiyo, anasema automatically obviously alijisikia vibaya sana kwa sababu yeye ni msanii na Rayvanny ni msanii. Anasema mpaka saizi, mpaka jana usiku anathibitisha, anasema hajampigia Rayvanny, hajui atamwambia nini na anajisikia vibaya sana kwa sababu yeye ndo chanzo ya yote kutokea. Lakini anasema one day later aliona Insta story ya Rayvanny ameandika kwamba yeye ni an independent artist, mtu yoyote ambaye atamuhitaji ama atahitaji service yake awasiliane na management yake. Hivyo anasema kidogo ile ilinipa wahueni kwamba huenda ni mambo ya kimtandao na hakuna ukweli wowote ambao unahusiana na kitu hicho. Sasa mpira unarudi kwa WCB. Wao wanalizungumziaje? Tangu jana nimekujulisha kwamba Diamond Platnumz hataki kulizungumzia hili na analikwepa sana, na anamkwepa Rayvanny kwa sababu yeye anaamini kabisa mwamba aliondoka kwa amani, kila mmoja anajua, dunia nzima inafahamu. Alirekodi video kali yenye appreciation kubwa ambayo dunia nzima iliona. Hivyo wakija kuona tena mambo kama haya kidogo inakuwa kama inaleta uswahili. Huku pia wale wadau wengine wanasema kuna umuhimu mkubwa sana wa wasanii wetu kuzingatia mikataba yao. Huenda leo wengi tunaweza tukaona kama Rayvanny anaonewa, anaumizwa, lakini huenda hicho kipengele kipo kwenye mkataba. Itakuwa ni uzembe wake yeye mwenyewe Rayvanny kutofuatilia vyema mkataba, na kwa nini asidai ile release letter kama bado hakukamilisha? Kwa nini apande kwenye majukwaa kama mkataba unambana? Na kama ameshalipa tayari kiasi ambacho alitakiwa kukilipa, kwa nini asidai release letter yake ili azidi kuwa huru na azidi kuwa salama kabisa katika upande wa karia yake na kuendelea kukuza sanaa yake nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Hiyo ni maswali ambayo wadau wengi wanajiuliza. Swali kama hilo nalirejesha kwako pia. Wewe una lipi la kusema na unazungumziaje ukweli huu ambao wameamua kuuanika Nandy? Nikukumbushe pia usahau kumpigia kura Rayvanny akiwa ni moja kati ya watu ambao wanawania tuzo za Big Apple Music Awards huko nchini New York City, Marekani, I mean jijini New York City, Marekani, ambako yeye ni msanii pekee kutoka Afrika Mashariki kuwa katika kategori hiyo, lakini pia kuwania tuzo hizo. Hivyo tuna nafasi kubwa sana ya kumpa heshima na kumfanya kuwa abebe tuzo hiyo na kurudi nao nyumbani. Hatua TV with you everywhere.